Mtazamaji wa B Mamba TV, upo nami Josiane AK Mama V. Leo tuko ndani ya exclusive interview. Tumetembelea kwenye uwanja wa zone ya 9 ambapo kulikutana timu mbili ambazo tutaenda kusikia majina yake, ila pia tupo na mchezaji ambao ni namba 1, alikuwa ni golikipa. Tutaenda kusikia story mbili tatu kutoka kwake. Oya, mambo vipi?
Poa poa.
Mzima?
Mzima kabisa.
Umeonaje mechi ya leo?
Mechi ilikuwa nzuri kabisa, ilikuwa nzuri.
Ndugu watazamaji wanataka kujua jina lako kamili.
Kwa majina naitwa Deza Ismail.
Deza Ismail ambao ni namba 1 ambao alikuwa na daka kwa kijiji cha Aya 3. Ulionaje mechi ya leo?
Mechi ilikuwa nzuri kabisa.
Sasa naambiaje ilikuwa nzuri wakati mmeenda jioni bana?
Ilikuwa ndio maana kusema ilikuwa nzuri kwa sababu upande wa pili walijitahidi, sisi tumejitahidi pia.
Kweli? Tuseme changamoto zipi ambazo ulikutana nazo katika kudaka au katika wachezaji ambao ulikuwa unaona wapo kwenye uwanja, huenda walikuwa wakikuzuia usipokee mpira vizuri? Na tamani nijue changamoto ambayo umekutana nayo.
Labda changamoto kubwa ni kwamba wachezaji wangu ambacho nimepata ndani ile kosa kosa. Kosa kosa kabisa ndio ilikuwa changamoto kubwa.
Tumesikia kwamba ilikuwa kosa kosa. Kwa hiyo unaweza kuwaambiaje kwa mechi ambayo inayofuata?
Matumaini mazuri kutoka kwetu.
Kweli?
Yeah.
Nasikia umeipiga Jeshi Vilombe.
Ndio, nilipiga moja.
Kwa hiyo ulijisikiaje wakati umeipiga?
Sio kawaida tu kwa sababu ni matokeo ya mpira, ni kawaida.
Kwa leo ulikuja ukitegemea kwamba utapiga utapigwa?
Hamna, yote ni matokeo. Kufungwa, kudraw na kufunga yote ni matokeo.
Basi ndugu mtazamaji, tunataka tusikie kutoka kwa Kadeza neno la mwisho kwa washabiki zake.
Ya, nawapenda sana, nawajali, mzidi kunisupport.
Yeah. Tutaenda kukuuliza labda TV ambayo imekutembelea kwa siku ya leo, naambia neno tu moja tu ambao wataenda nalo kwa siku ya leo.
Nawapenda sana, napenda kazi yao.
Jamani, sisi tumemaliza kipindi chetu. Ni kwamba Kadeza amefurahi na matokeo ya leo, ameenda draw. Karibu tena kwenye mechi zinazofuata. Anakuambia kwamba atatoka mshindi wa kwanza. Ulikuwa nami Josiane AK Mama V, na kukaribisha tena. Asanteni sana. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare na comment. Bye.